Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, amefanya kazi kubwa kwa maana ya kutupa alolitaka yeye, ni kazi yake hiyo. Sisi tumefanya jitihada tu za kibinadamu, lakini tunawashukuru wachezaji wetu, benchi la ufundi na wale fans ambao wamefanya kazi ya kutushangilia kokote tulipokwenda. Ubingwa huu ni wao. Hatuna cha kusema zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hivi sasa tuko katika maandalizi ya mwisho ya sherehe kubwa kabisa ya kihistoria ya kukabidhiwa kombe hili ambayo tumelitafuta kwa miaka 5 mfululizo. Sherehe zitaanzia kesho pale jijini Dodoma. Kwa kwanza jioni kucheza mechi ya kirafiki na timu ya Dodoma Combine. Alafu jioni saa 1 tumealikwa dina na wabunge wanaoshabikia klabu ya Simba. Bila shaka yote wataongozwa na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Ndugai. Siku ya Jumatatu pia tutakwenda kwenye viwanja vya Bunge na klabu ya Simba kwa maana ya timu itatambulishwa pale rasmi, na baada hapo tutaanza safari ya kurejea Dar es Salaam. Na kuanzia wiki hiyo kabla ya kukabidhiwa kombe nitawaeleza sherehe nzima ya mtiririko wa sherehe zenyewe kabla siku ya kukabidhiwa kombe siku ya tarehe 20. Ninalowaomba wapenzi wa Dar es Salaam, mikoa ya jirani wajiandae wapokee kombe lao. Lakini la mwisho nitumie fursa hii kuwaomba washabiki wa mpira kokote walipo, hususan wa Simba. Tutaandaa utaratibu maalum wa namna ya kuuza t-shirts za Simba bingwa 2017-18. Utaratibu mwingine wowote utakuwa ni feki na unaidhulumu klabu ya Simba. Haiwezekani watu wachache watumie fursa hii kujinufaisha wao binafsi bila klabu ya Simba. Tunatumia gharama kubwa kuziendesha hivi klabu. Tunaomba washabiki wetu kwanza wasinunue t-shirt feki. T-shirt tutatoa maelekezo namna gani ya kuzipata t-shirt za Simba bingwa. Tunaanza katika hili mpaka jezi za msimu mpya wa 2018-19.